Kwa majina naitwa Dani Butale, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Manyoni. Mheshimiwa mwenyekiti, kipekee nimesimama hapa kwa ajili ya kushukuru ndugu zangu mliojitokeza jana kwa wingi. Lakini hiyo haitoshi Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya jana. Kipekee zaidi nishukuru watu timu niliyokuwa nayo. Nimshukuru kakangu Noeli Ema kama makamu mwenyekiti mwenzangu tuliofanya naye shughuli. Nimshukuru katibu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Ihala, alikuwa katibu wa kamati yangu, lakini mhasibu nilikuwa naye ni mwenyekiti wa BAWACHA wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Zaituni. Kipekee zaidi pia nimshukuru katibu msaidizi Mheshimiwa Shwaibu, mwenyekiti wa wilaya wa Singida mjini. Zaidi niokoe muda, Mheshimiwa Lissu, nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwaambie Watanzania ni kwa nini Mheshimiwa Lissu unapokuwa unatuzuia tusio machawa, acha nitumie hili jukwaa kuwa chawa namba 2 au namba 1. Mheshimiwa Lissu, wewe ni mpango wa Mungu, ikubalike hivyo. Kusudi ulilolibeba hakuna atakayeliondoa kwenye hii dunia. Mungu ndo atakapoamua ukimaliza kazi yako na atakuondoa, si mwanadamu yoyote. Niseme kwa ujasiri kwamba Mungu ana kusudi na wewe ili uweze kutimiliza kazi yako ya kuleta ukombozi na ya kuinua hili taifa. Peke yake mwanadamu yoyote hawezi akatuangusha na hawezi kukuangusha wewe, na wanachadema tuko pamoja na wewe. Nimalizia kwa pekee. Ni kwa nini tunasema Lissu ni kusudi la Mungu? Kaeni mfikirie vizuri, mimi sijaja kuhutubia. Asante. Asanteni sana. Nilikuwa na mengi ya kuweza kusema, lakini niokoe muda. Niwashukuru kwa zoezi la jana. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama na mpaka sasa. Asanteni.